Ya 255 255.
Uhali gani Tanita?
Anaitwa Q Chief Q Chillah Savimbi, one of the most popular best Bongo Flava vocalist.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani.
Well, mbali na kuwa ni mmoja kati ya wasanii wenye sauti nzuri sana kwenye game la Bongo Flava kucheza na sauti yake, pia Q Chillah Savimbi ni mmoja kati ya watumbuizaji bora kabisa. Pia amefunga kuwa ubora wake kwenye kuimba na kuperform sio kubatisha batisha. That's why Papi Kocha, mtoto wa mfalme, anamkubali.
Si utupe jalala unili. Naomba niruhusu niimbe Papi, naomba niruhusu nianze kazi, naomba niruhusu. Imba, imba mdogo wangu, imba.
Alright, na kwa mujibu wa Q Chillah anasema hicho sio kitu cha kawaida.
Kwanza kabisa nina furaha kubwa sana kuona kwamba yuko huru yeye na familia yake. Papi kwangu mimi ni kama mentor ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akinipa spirit ya kile ambacho nakifanya, alikuwa anaheshimu na anapenda, na yeye ndo alonipa jina la Q Chillah, yeye ndo alonipa jina la Savimbi, umeona eh? Na kipindi fulani wakati wa gerezani nilimuuliza kwa nini umenipa haya majina na yote yamekuwa na baraka na ulikuwa una maana gani? Akasema mimi nilikuwa nakuchukulia kama mtu fulani ambaye unajua nini unafanya na unatambua mziki ni nini. Mziki uko sehemu ya damu yako na maisha yako, na ni vigumu kwa sisi tunaotoka Kongo kumkubali mtu wa taifa lingine kienyeji yenyeji tu, kwa sababu sisi tuna ubinafsi kabisa wa kujua kwamba sisi ndio bora. Moja ya Kongo na ile element kwamba wao ndio kila kitu, lakini we have a good connection between us. Na furaha yangu ni pale ambapo Mheshimiwa Magufuli aliposema kwamba nao katika miongoni mwa yale majina ambayo nayapeleka kwa release, basi na Papi na babake atakuwepo. Ilikuwa ni faraja na furaha kubwa na sikukuu kwa sisi ambao tunamjua Papi na tumepambana katika hii safari. So ilinilazimu kwenda kuangalia show, ilinilazimu kwenda kutoa mchango wowote, japokuwa haikuwa siku yangu na sikuwa kwenye ratiba.
Lakini nakupenda wewe.
255.
Alijulikana kwenye game la Bongo Flava kama Tunda Man.
Mwili unatamani, nafsi natamani, macho natamani nera.
Sasa hivi anajiita kapteni wa Bongo Flava kama ambavyo napenda kujiita mzee baba Tunda Man. Na hivi karibuni mchizi alifanya pata ya kuzitambulisha video za ngoma zake tatu kwa mpigo, tukio ambalo kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava ni kitu cha adimu sana. Hivi utakuwa umesha kusikia tukio kama ile kwenye muziki wa Bongo Flava? Hasa kama kawi zikitani, watu wanajiuliza inakuwaje kwaje mtu azitupe chupa tatu hivi hivi au low budget ya video, mbona kama Tunda Man amepanic hivi? Hasa mzee baba kona isiwe kesi, hii kesi imalize kupitia 255.
Yo yo, bwana naitwa Kapteni Bongo Flava Tanzania Tundaman aka mzee wa Hatrick, au sio bwana? Nimeamua kuachia ngoma tatu kwa sababu nimekaa sana kimya muda mrefu, watu wamenimisi, watu wamemiss kitu kutoka kwangu, na kama unakumbuka vizuri nilioa kama mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa hiyo nilikuwa nimeoa, kesi ya kuoa imeisha, nilikuwa nataka kuleta sasa heshima ya ndoa, na alhamdulillah Mungu amejalia nimpata mtoto wa kike anaitwa Intisar. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mziki unanidai, kuna mashabiki wanadai kitu, nikaona kabisa kipindi ambacho nimekaa kimya nilikuwa nafanya vitu, nilikuwa na record, nilikuwa nafanya videos. Kwa hiyo nimeona huu muda wa kutoa ngoma, nikaongea na management yangu mpya kwamba natakiwa kutoa ngoma sasa hivi, na sitaki kutoa ngoma moja, nataka kutoa ngoma tatu mfululizo. Kwa hiyo hiyo ni formation yangu ya sasa hivi ambayo nitaifanya mpaka mwisho wa mwaka utakavyoisha. Kwa hiyo kila sasa hivi ukiniona, ukimwona Tundaman na release ngoma, unajua na release ngoma tatu. Tena sio audio, ni video. Kwa hiyo ni formation ambayo nimejipangia na nahisi kabisa kwamba nitaimudu kwa sababu na stock kubwa ya ngoma na washabiki wanadai ngoma nyingi. Kwa hiyo sije nikaja kufa leo ngoma zikabaki ndani. Kwa hiyo zinatakiwa ngoma zitoke, tena zitoke audio and video. Kwa hiyo hivyo yani.
Mwili unatamani
255.
Muda wangu mwingi nitautumia kuzunguka kwa Watanzania ili nijue shida zao, ili nijue kilio chao. Kwa hiyo makamu wangu wa rais atazunguka kweli kwenda nje, waziri mkuu wangu atazunguka sana nje, waziri wa mambo ya nje yeye ndiye kila siku atakuwa anaenda nje, na ndiyo maana anaitwa waziri wa mambo ya nje.
Hizi ni baadhi ya stori na mijadala inayopata likes na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa mnyama mkali Mr. President JPM John Pombe Magufuli kutokwenda nje ya nchi na kukataa mialiko 60 hivi karibuni, na badala yake watakuwa wanakwenda makamu rais, waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje. Asa kama kawis, tukirudi kwenye game la Bongo Flava, brother wetu kutoka pande za Moro Town, Morogoro, Selemani Msindi aka Afande Sele, mchizi amedai kwamba atamani kugombea hata ubunge sababu anahisi utamwachanisha na mkoa wake wa Morogoro. Kivipi? Afande Sele akaona isiwe kesi hii, kesi aimalize kama kawis kupitia 255.
Toka mwanzo sikuwa na ndoto hiyo. Mimi napenda Morogoro, napenda kuishi nyumbani. Ndio maana toka nimeanza mziki nimepata ofa za kuishi maeneo mengi ndani na nje ya nchi, lakini sikuwahi kwenda kwa sababu nimezoea Morogoro, naishi Morogoro, naongea Kimorogoro, napenda Morogoro. Kwa hiyo hata nilipogombania ubunge ile ilikuwa lazima chama changu kinilazimishe, sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine. Ila ndoto yangu mimi sio kuwa mbunge, sababu kuwa mbunge maana yake nitakuwa sina muda wa kukaa Morogoro, sababu mbunge itabidi nihamie Dodoma, ndio kuna bunge. Mimi napenda kuwa mtu wa kawaida Morogoro. Kama nitaamua kufanya cheo cha kisiasa, labda niwe diwani, labda niwe meya, ambaye cheo changu hakitanilazimisha kwenda kuishi nje ya Morogoro. Meya anaishi Morogoro, diwani anaishi Morogoro. Kwa hiyo mimi sina ndoto za kuwa mbunge kabisa kabisa. Hata zamani sikuwa nazo, lakini lazima nifanye kwa sababu kusaidia chama changu kipate kura za ruzuku. Ndio niko ACT Wazalendo. Kwa ndoto yangu mimi sio kuwa mbunge na sina fikra hizo tena. Lakini ndoto yangu mimi ni kuwa Morogoro, na nadhani kwa meya ni mtu mwenye nguvu zaidi ya kusaidia watu wa nyumbani wake kuliko mbunge. Mbunge anashinda Dodoma. Mimi napenda kuwa meya ili niwe Morogoro. Nikitaka kwenda Mazimbu na kwenda nawaona watu wa Mazimbu, Kichangani na kwenda, nikitaka kwenda si Mafisa Chamwino na kwenda, Kionda si na kwenda, kwa sababu niko Morogoro. Lakini nikiwa mbunge manake nitahamia Dodoma, kitu ambacho sipendi. Napenda kuishi Morogoro, napenda kuwa mkazi wa Morogoro. Kwa kuwa mbunge ni kukimbia mji wangu, sina ndoto hizo tena. Sifikiri hivyo yani.
Big shout out to Jambo Food Product Limited na Nyakanyaka bonus kama kazi kutoka Tigo kuchekecha 255 ya leo. Mashavu ya kutosha ni kutoka kwa Dickson Swai, Sudi Breeze, Sudi Brown. Mimi naitwa Perfect Crispin, mnyama mkali. Unaweza kunidaka kupitia akaunti yangu ya Instagram.com, Twitter.com na Facebook.com/PerfectCrispin.
255.